Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Kuna mtu ameshagundua hii siri inayoendelea humu ndani. Si ndio?
No, sijamaanisha hivyo. Nilikuwa nataka kujua kwamba kwa sababu kuna watu wengi na watu wakawa wanapita huko nje ya fence au nini, kuna mtu akawa amejua kitu chochote kile, unajua. Sielewi kikweli, yani sielewi yani.
Yaani wewe Kadudu unavyoniambia hivi na maana kwamba kuna mtu ameshaingia humu ndani, kaona kinachoendelea. Mbona unapenda kunipa matatizo tena? Mimi nimeamua kukusaidia, kumbe unataka kuniingiza kwenye matatizo. Nikuamini vipi sasa? Sasa unajiamini nini kuitoa maiti ndani afu unaileta hapa nje?
Brother, nafikiria kitu gani cha kufanya kwenye hii maiti kwa sasa. Ndio maana nimeitoa kule na weka hapa na jitahidi nataka niende nayo nje au nifanye kitu chochote kile.
Yaani Jeba, yaani toka mume wangu alivyofariki, yaani umekuwa faraja kubwa sana kwangu.
Oh, usijali. Unajua hata wewe umekuwa umebadilisha mwenendo wa maisha yangu. Unajua Charity, katika maisha yangu mimi, maisha ya mapenzi huwa sipendelei kuishi kabisa. Napenda sana kuishi single.
Mlango huu tunaenda kumtupa huyo.
Yaani tukamzike hapo nje. Wala tungetoa tukamtupe kama siku ile. Tumemtupa kwa Brahma, hakuna kitu kijulikana. Sasa tukamzike hapo nje, hapo nje tunamzikaje mtu hapo rafiki yangu? Si msahau.
Yaani mwanangu mawazo yangu unatoa mimi naona kipumbavu, si ndio? Yaani natoa mawazo yangu naona mimi mjinga. Okay sawa, mimi nacheza.
Ah, sikiza, sikiza, no, usiondoke basi. Sasa kama unaniambia mimi najitahidi najaribu hata kujua, it's okay. Twende basi. Unasema tukamzike wapi?
Unaonekana unajiweza sana, basi mbebe mwenyewe. Mchukue mwenyewe. Mimi naita ushauri wangu afu kama mimi si mimi akili yangu ifanye kazi. Nje kuna jembe, tunamchukua huyu tunaondoka naye. Alafu yaani wewe kila siku hivi, yaani umekataa kielezezi sana wewe mwanangu.
Hey, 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 dakika ya 90, dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima. Dakika ya 90, mwisho wa mateso yangu.
Tuseme bahati mbaya tu kwa sababu hatukuwa na mahusiano, lakini tulikubaliana kuzaa mtoto.
Okay, ni vizuri. Mtoto kwa sasa yuko wapi?
Nilienda kumchukua mwanangu na kwa sasa yupo nje ya mkoa kwa sababu mimi na mama yake hatuko sawa, kuna vitu tunasigana. Nitafanya hivyo, ila ngoja kwanza mimi na mama yake tukishamaliza huu mgogoro nitamchukua, haina shida.
Ila mimi nimechukua masuala ya kuua. Najiandikia dhambi kubwa sana kwa Mungu. Ewe Mungu, Mungu wangu uliyekuwa mbinguni, naomba niangalie mimi. Na hapa mbele yako, mbele ya Kadudu anaona. Na hapa hii ndio mara yangu ya mwanzo na mwisho. Huwa tena humu ndani. Nakwambia huwa tena Kadudu. Mimi nikija napita tu. Napita tu. Zaidi zaidi nikuchukue nikupeleke ndani. Sitakujihusisha tena. Ukiona umeua usimtafute tena Kadudu. Mungu wangu anasikia.
Najuta hata kwa nini nilitoka humu ndani. Nikanyanyua miguu yangu nikaitoa kuipeleka huko nje. Yaani nimeona vitu ambavyo sijawahi kukutana navyo toka nizaliwe. Na watu ambao wamefanya hivyo vitu sikuwategemea katika maisha yangu. Watu wabaya jamani. Hey.